Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu salihat wa birahmatihi tatanazzalu albarakat. Wassalatu wassalamu ala sayyidi sadat wa ala alihi wa sahbihi ulil azmi wathabat. Amma ba'd. Fallahumma allimna wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia na kutuwezesha kuja kupeana mawili matatu na kunasihiana na kupeana mwelekeo na kuongozana na kupelekana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jalsa yetu hii itafungamana na ahadithu nabawi, hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama zenye kufungamana na zenye kuonyesha ubora wa mwezi wa Ramadhan. Insha Allah, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tutajaribu kuelezea hadithi moja baada ya moja na kusharehesha sharh ambao ni mujaz, ili tupate kufaidika kupitia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ya kwanza ni hadithi ambao imepokelewa na Sayyiduna Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, u'tiyat ummati fi shahri ramadhana khamsan lam yu'tahunna nabiyyun qabli, amma wahidatun fa innahu idha kana awwalu laylatin min shahri ramadan nadhara Allahu azza wa jalla ilayhim wa man nadhara Allahu ilayhi lam yu'adhibhu abadan, wa amma athaniyatu fa inna khulufa afwahihim hina yumsun atyabu 'inda Allahi min rihil misk, wa amma athalitha fa inna almalaikata tastaghfiru lahum fi kulli yawmin wa layla, wa amma arrabi'a fa inna Allaha azza wa jalla ya'muru jannatahu fayaqul laha ista'iddi wa tazayyani li'ibadi awshaka an yastarihu min ta'bi ad-dunya ila dari wa karamati, wa amma al-khamisa fa innahu idha kana akhiru laylatin ghafara Allahu lahum jami'an. Faqala rajulun min al-qawm ahiya laylatul qadr? Faqala la, alam tara ila al-ummali ya'maluna fa idha faraghu min a'malihim ufu ujurahum. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na fadhila na ubora wa mwezi wa Ramadhani. Asema Mtume, utiyat ummati, ummati wangu wamepewa, fi shahri Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhan, khamsan, wamepewa mambo matano katika mwezi wa Ramadhan. Na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama wamepewa mambo mengi sana ya kheri, lakini haya matano ni khasa katika mwezi huu wa Ramadhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lam yu'tahunna, mambo kama hayo matano hawajapewa nabiyun, mtume yoyote kabla yangu. Hii ni dalili ya kuonyesha khususia hadhihi al-umma, yani ukhasa wa ummati huu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na katika hadithi hii yajulisha kwamba khairat kama hizi za ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama innama hiya bibarakatihi sallallahu alayhi wasallam. Sababu ya ummati Muhammad kupewa mambo matano haya katika mwezi wa Ramadhani, sababu kubwa ni kwa baraka ya Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, amma wahidatun, amma jambo la kwanza, fa innahu idha kana awwalu laylatin min shahri Ramadhan, ikiwa siku ya kwanza au usiku wa kwanza katika mwezi wa Ramadhan. Na hapa tunapata kwamba hadhihi leila, usiku huu wa kwanza wa mwezi wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameusharafisha sana, ameleta ndani yake baraka nyingi sana. Na baraka ya kitu huwa ni mwanzo wake, baraka ya kitu huwa ni mwanzo wake. Kama katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, e Mola barikia ummati wangu fi bukuriha, katika kule kurauka kwao, yani mwanzo mwanzo wa asubuhi ukirauka wewe ukaenda kuswali alfajiri, ukatoa adhkari zako, ukamuomba Mwenyezi Mungu, ukenda katika kazi yako, basi Mungu anabarikia wewe. Kwa hivyo katika usiku wa kwanza wa mwezi wa Ramadhani, katika hususia za ummati Muhammad, ikiwa ni usiku wa kwanza katika mwezi wa Ramadhani, nadhara Allahu azza wa jalla ilayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huangalia ummati Muhammad kwa jito la rahma. Waman nadhara Allahu ilayhi lam yu'adhibhu abadan, na yoyote mwenye kuangaliwa na Mwenyezi Mungu lam yu'adhibhu abadan, Mwenyezi Mungu hamuadhibu mtu kama yule milele, kwa sababu umepata nadhratullah, angalizi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu angalizi lake huangalia katika nyoyo. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu huangalia nyoyo zenu ziko namna gani, haangalii sura zenu wala haangalii viwiliwili zenu, walakin yanzuru ila qulubikum, anaangalia nyoyo zenu. Kwa hivyo nadhratullah, angalizi la Mwenyezi Mungu fi awwali laila min Ramadhan, katika usiku wa kwanza katika mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huangalia nyoyo za ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na angalizi hili ni nadhratu rahma, angalizi la rahma, angalizi la kuwasikitikia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yoyote mwenye kupata nadhra kama hini, basi thamara yake lam yuadhibuhu abada, Mungu hamuadhibu mtu kama yule milele. Hii ndiyo jambo la kwanza ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahusisha ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi awwali lailatin min Ramadhan, katika usiku wa kwanza katika mwezi wa Ramadhan. Akaendelea Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wa amma thania, ama jambo la pili, fa inna khulufa afwahihim hina yumsuna, hakika kule kubadilika kwa vinywa vyao wakati wanapofika jioni, kwa sababu ya khului lmaida, kinywa huwa kinatoa harufu fulani kwa mwenye kufunga zamani anapofikia katika wakati wa jioni. Hata kwa ajili hini katika madhhabu ya Imamu Shafi'i huwa ni karaha kwa mwenye kufunga kupiga mswaki baada zawal, baada ya jua kupenduka, kwa sababu harufu kama hini yapendekeza zaidi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tutakavyoelezea katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaona kwamba ni makruh, ni karaha kwa mwenye kufunga baada zawal, baada ya jua kupenduka katika mwezi wa Ramadhani, mtu kupiga mswaki, kwa sababu zamani anapopiga mswaki atakuwa anaiondosha ile harufu, na ile harufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema atyabu inda Allah, ni yenye kuwa mzuri zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min rihil miski, kuliko harufu ya miski. Harufu kama hini ambayo kwamba mimi na wewe twaiona ni harufu yenye kutukiza, Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahab, ni yenye kupendekeza zaidi kuliko ile harufu ya miski ambayo kwamba tunaijua leo. Mtu yoyote ukimuuliza aina za mafuta, basi mafuta ya kwanza ambayo kwamba anakuelezea au kukushauri ni mafuta ya miski, kwa sababu yana harufu mzuri yenye kupendeza. Basi na harufu ya kinywa cha mwenye kufunga huwa ni chenye harufu zaidi kushinda harufu ya miski, kushinda harufu ya miski. Wanawazuoni wamefasiri maneno kama haya katika kauli nyingi sana, kauli nyingi sana. Wengine wanasema kwamba maana ya uzuri huu wa harufu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpatia thawabu nyingi zaidi yule mwenye kufunga kumliko yule ambaye kwamba ataweza kutumia mafuta ya miski, kwa sababu kuna baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba wamesunisha kutumia mafuta ya miski katika siku za Jumaa na katika siku za Idi na pahali panginepo. Sasa baadhi ya kauli ni kwamba yani ile atyabu inda Allahi min rihi almisk ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta thawabu nyingi zaidi, anampatia thawabu nyingi zaidi kwa yule mwenye ambaye harufu yake inatoka mwenye kufunga kuliko yule mwenye kutumia miski, kuliko yule mwenye kutumia miski. Wengine wakasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu kama huu atamlipa kesho siku ya Kiyama na atajalia kinywa chake kinatoa harufu mzuri, ile kinywa chake kinatoa harufu mzuri kuliko miski. Kama vile wakapiga mfano vile damu shuhada, damu ya mashahidi, kesho siku ya Kiyama itakwenda kuwa ni harufu ya miski. Hii ni moja katika fadhila ambao tumejaliwa sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallama akaendelea akasema, wa amma thalithatu, ama jambo la tatu, fa innal malaikata tastaghfiru lahum, hakika malaika huwaombea msamaha wao, fi kulli yawmin wa layla, katika kila siku na usiku wa mwezi wa Ramadhan. Hapa kuna takrim, kukirimiwa kwa wale wenye kufunga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia malaika kuwatakia msamaha wale wenye kufunga. Bali katika riwaya nyingine, watastaghfiru lahumul hitan, wale samaki papa ambao kwamba wako baharini pia huwatakia msamaha wale wenye kufunga. Jambo la nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, fa inna Allaha azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaamuru jannatahu, huamrisha pepo yake, akaiambia istaidi, jiandae, watazayani, na ujipambe, kuwapambia waja wangu, imekurubia an yastarihu, wastarehe, min taabi dunya, na taabu ya dunia, ila dari, kuja katika nyumba yangu, wa karamati. Hii ni bishara kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuipate insha Allah. Amani mwezi wa Ramadhani unapoingia, takrimu ambao kwamba wanapewa wale as-saimun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huamrisha pepo ijiandae na ijipambe kwa sababu ya takrimu ya wale wenye kufunga, ili waende katika pahali ambapo kwamba ni mzuri. Jambo la tano, Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, idha kana akhiru lailatin, usiku wa mwisho wa mwezi wa Ramadhan, ghafara Allahu lahum jami'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwasamehe wale waliofunga madhambi yao yote usiku, ikiwa ni usiku wa tarehe 29 au ni usiku wa tarehe 30, na tija kubwa usiku kama ule wa mwisho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwasamehe madhambi yake. Kulikuwa na Sahaba mmoja akamuuliza Mtume, ahiya Lailatul Qadr, je, usiku huu ni usiku wa Lailatul Qadr? Aliposikia ile natija, ile thamara iliyopatikaniwa ya maghfira lijamii almuslimin, basi akadhania kwamba labda ni usiku wa Lailatul Qadr. Akamuuliza Mtume, ahiya Lailatul Qadr? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, huwa Lailatul Qadr fadhila zake ni mbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alam tara, hivi huoni wafanyikazi zamani wanapofanya kazi wakimaliza kazi zao wafanywaje? Hupewa ule ujira wao. Basi mfano wake ni hawa as-saimun katika ummati Muhammad waliofunga, wamefunga kuanzia usiku wa kwanza tarehe mosi mpaka 29 au mpaka 30 usiku kama ule, basi jaza yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwamiminia maghfira, msamaha wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walilkalami baqiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ramadan,